Welcome to the Elevate Show. I am your host, Mwikali. Tonight, we have an amazing show lined up for you. We always, always look forward to having you join us because the kind of conversations we have here are the kind of conversations that are probably difficult to have elsewhere. Or even if you're having them elsewhere, those people you're having them with do not know how to help you in those situations. So we're telling you, karibu sana, because this space is for you. And of course, in this space, we have Benjamin Zulu, who helps us navigate these issues. Karibu sana, Benjamin.
Asante sana, asante sana. I love the vibrancy, the yellow energy.
Thank you.
I look forward.
Thank you so much. And our lovely audience, asanteni sana kwa kutujoin. We're having a very interesting conversation today. And as you can see on the tagline is when love isn't enough. When it's just not enough. Tunapendana Zulu. Yani tumeishi. Our hearts burn for each other. But it's not enough because there are other factors that are also, zinatudunga dunga hivi, zinatubonyeza here and there, that make it difficult to be in that space of relationship or that place of marriage. And today's conversation is centered around a family marriage setup where it's even difficult to have that marriage because of these factors outside.
Thank you for bringing that up. That is one of the most burning things to accept.
Yeah.
This culture worships love. We sing about love. When I saw you, I was carried away.
Yeah.
I can't help it.
Swept off my feet.
I can't sleep. I can't eat. Without you, I would die.
Yes.
So we really hype romance.
Yeah.
Nobody, we even make it look like fate.
Yeah.
We fall in love. We don't choose. We fall.
No. Yeah. Swept off my feet.
You know, the minute she's carrying a paper, it falls down.
I'm gone.
We are about to meet. I help her. While I'm helping her, our eyes clock.
Yeah. That is fate.
And perfect love at first sight.
Electrifying.
And everything. So this culture really is addicted to the idea of romance. And to tell them that there are other pillars that make love work, and that love is a choice.
Mm.
I encourage us to learn to walk into love rather than falling into it. When you fall, you break. When things fall, they break.
Yes, that's true.
Avoid falling. Generally, walk into. So I hope today, finally, we get to talk about the story of love versus the story of life.
Okay.
You're going to meet many people whom you can have a story of love, story of romance.
Yeah.
You feel the goosebumps. You know, some people are so mentally stimulating. When they talk, you feel, I love that. You know, sometimes you meet a person and silently you say, I can easily love this one.
Mm. Yes.
I can easily, without telling anyone. And you know, you meet people whom you have natural chemistry, and you need chemistry even at work for everywhere to meet.
Yeah.
But you usually know people, this one, if you allow your heart, it will go all out.
Yeah.
So stories of love are everywhere. They're based on chemistry, personality, compatibility, mental, what you like about them, their shape, their everything. The people you can love are many. So let me spit in your soup that your destiny mate is not one.
Eh? Uh-uh.
You continue meeting people whom you can love.
Okay.
You continue meeting people who like you so much. And I've always defended us gentlemen. Stop comparing us with lover boys. Lover boys, they sing you poems to hypnosis. They meet Mwikali and they make it their life mission to make Mwikali fall in love. You are here married with Mwikali and you have a job, you have a life, you are a father, you are a leader. But the lover boy has the whole day to charm Mwikali.
Yeah. They got time.
It's impossible for a real man to compete with the lover boys.
That's true.
And your heart may actually like the boy's style.
Yeah, I mean, there's no excitement here.
He notices things I don't notice.
Exactly.
He says he has a way.
I changed my hair.
Oh, yeah, okay, sorry. Don't use true examples, please. So they notice. And the lover boy can be my younger bro or my young gardener or my driver. So the people who you click emotionally with are many. Let's just learn that. But the story of life means alignment, not crush.
Yeah.
Love is about, I have my crush. It was crush.
Mm. Mm.
Story of life is alignment, journey, long-term, commitment, stability, permanence, covenant.
That's about capacity. That's about maturity. That's about healing. That's about harmony.
Yes.
That's about leadership. A husband is a leader. A lover boy is somebody to sweep you off your feet. And I hope, ladies, you know, that man who... I hope, ladies, you know, that person you have been telling no for weeks and months and years, you must never tell them yes. If you ever tell them yes, because usually a story of lust and love, not life. If you ever tell them yes, you pay for it. They will try to harvest everything you have and leave you alone. Hakuuliza now, where are you? You used to trouble me. Where are you now? And the reason you've been telling them no is because there's an incompatibility, but there's also a temptation.
Yeah, yeah.
Let me reveal, ladies, they did not allow me to say this, they did not permit me, but it's their problem. Let me reveal it. Some of the men they are saying no to, a part of them wants them. The ladies who pursue, the men who pursue our ladies, even when he is not right, he has something good. He's so dark, so sweet, he's so handsome. He's just, there's something about him that is just good.
Yes.
So men, let me scare you. While you are here, your wife is being hit on by a person she potentially likes. Your girlfriend has this classmate who is just hot. There's this driver who just opens the door, right? Drives right. Sometimes us men, we drive too rough. The driver is driving a boss or somebody wants to charm. He takes his time and she never complains he's driving. Me, I'm driving now. You are killing us. He will go slowly. They start saying prayers. Have you been carried by people and you keep saying your last prayers because you don't know? So sometimes it's I'm telling you this to stop marrying out of love. Because if you only marry out of romance, you don't know whether she can say no because she's committed to you, although she likes the person. That's the story of life now. Life is when you can say no to things you like because you are committed elsewhere.
Yeah.
You are irresponsible, you are a loyal person, you have character. So Mwikali, let's land this here. Marriage is not for everyone, and marriage is not just for romance and love. Romance and love are for movies. You raise me up, sing on.
Woo. Yes.
That's now romance. It's very good for Westlife.
Yes. Soledad.
How could I know? You never told me stories, and we sing about them. So romance is so sweet, and its goosebumps and its songs and movies, its stories. We watch them through. We watch a season. Some no more people watch an episode. Other people like Mwikali.
Yes, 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 yes. To the end. It's a series.
So we can watch stories of love throughout the night to relax, you know. Just to tell you, please stop falling for stories of romance and how the person smiles and you see angels, you see things. Fall for a person, yes, you like them. You must not marry a person who feels like a bro.
That's please.
Okay. When they touch you, you ask them, what are you doing?
Yes. Yeah, unafanya?
So you need there to be chemistry.
Mosquito.
But next to that, you need there to be character, capacity, compatibility, alignment, stability.
Yeah.
Those are the rarest things, let me tell you. When you start looking for a woman who can be wife, trustworthy behind your back, who can have money, fly to Japan, and she won't cheat, who can have the chance, and she knows you're on TV. You know, some of us, our partners can see us. Literally. They know where you are.
Naona kile unafanya. Yes.
So if they wanted to do something, do you have a person you can trust when your back is turned? That's now life. Do you have a person who true love does not make you shake, sweat, and you are fearful, and you are panicky, you are texting and waiting for feedback. That's trauma bond. That's lust. That's just romance. That's just chemistry. True love makes you long for the person, but you can also trust them safely. If you trust the wrong person, you'll be crushed. So today we want to distinguish that you don't just marry out of it's time, this person is single, I'm also single.
Yes.
After all, we go to the same church, you know, we are leaders, both of us. I can see. If you also marry convenience, you marry a person you have no connection with, and everything becomes laborious. In another discussion, we are going to discuss why it's not good to marry a good person whom you don't love, good person whom you don't feel, good person whom you don't see that way. But they are good and they are available and they like you, but you don't like them that much. But because there's nobody else forthcoming and time is going and you're being told if you refuse this one, you're going to stay alone forever. Better this one, better a devil, you know. Don't marry devils, okay? Even when you know a devil, it does not make it any better. It is still a devil.
It doesn't really.
So just to tell you, today we are here to distinguish when you should say no even when you love the person. And I hope I'll be able to convince Mwikali to block people she likes.
So, yeah, you see, you remember, Zulu, there's something you said earlier about us not giving you permission to say some things, right? The ladies did not give him permission. Na ni ukweli, hizo vitu wache tu kuninino.
And for men,
You know?
before you found the one, every other place you had knocked the door, and now they are opening when you've already found the one.
Yes, that's true.
To go back and shut those tabs, because it's you are like an internet computer. Some tabs are playing music, others are playing things, they are playing movies in the background. Men have a lot of open tabs playing music in the background. That's why there's so much noise in his romantic life. You opened flirtatious conversation with this woman when you were searching because you were single. She took time to think about you. She later liked you when you've already moved on and found Mwikali and settled down.
Yes.
She, hey, umeninyamazia umenitupa. She comes back. You say, you know, Apollo, you try to not succumb. That's how men cheat. We cheat with something we started innocently. I hope I'll be able to convince men that once you start the story of life, go back and close the stories of love you had opened.
Yeah. Oh, yes, please.
Once you commit with the one for destiny, go and close the door for the one who was for butterflies and goosebumps and chills
Funga yote.
and stop zooming Instagram. Stop zooming Instagram. Stop
Zulu umetumwa leo.
zooming. And stop bending your screen when you chat. Nowadays they even have, they sold me a screen that you can't see from the side.
Huh?
They have a ceramic screen that is for cheating. Okay, sorry. That is...
Ah, ni privacy. It's called the privacy screen protector, si ndio?
You can't see. You can't see from the side.
Yes.
Even when I put it and we are navigating with my wife on the car and she's on the side, she can't see the map.
Yeah.
It's just designed for cheating.
Mm.
Sorry, you said it is for privacy.
No, privacy, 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 privacy.
So, cheater friendly. Okay, sorry. So to say,
Zulu.
just to say that I hope today we convince you to end all the stories of love and romance that have been poisoning your life story and your destiny.
Mm. Absolutely, absolutely.
Yes.
Let's give him a round of applause. And this leads us to the conversation that we're having today, because love was there, but then the people or the things outside of that marriage, the people that you call in-laws, the people that you call friends, the people that, they come in and destroy or put whatever you have into shambles, where they wanna poke tu huku ndani, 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 ndani. Are we ready?
Some in-laws are really outlaws.
That's true. That is, we should have that on a t-shirt. We should have that on a t-shirt.
True. Yeah.
So, ladies and gentlemen, help me welcome Agnes Wanjiru, 49 years old. She's a pastor and a community worker as well, as she joins us to share her story. Welcome back. Welcome back to the Elevate Show. We are at Karibu Inn, and today we're talking about when love isn't enough. How do you navigate rejection? How do you navigate blame? How do you even navigate loss and the things that come with it in the family setup? And before the break, I told you our guest is here. She's a pastor and a community worker as well, 49 years. Agnes, karibu sana kwenye show.
Thank you so much.
And ulikuwa unaniambia hapa kabla show ianze that 2011 is when you became a pastor.
Yeah, hiyo ndio wakati nimefanyika mchungaji na nikawa nafungua kanisa pale Huruma vile Mungu alinielekeza.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Ah, kanisa gani hii?
Kanisa linaitwa True Salvation International na tuko pale John Saga.
Mm-hmm. John Saga. Ah, kutoka 2011.
Yeah, in Huruma. Yeah, kutoka 2011 hapo ndio nilianza.
Uh-huh. Uh-huh.
Nilikuwa behind the shopping center, alafu tena nikahamia hapo tu opposite, just opposite karibu na post ya Huruma.
Mm-hmm. Ah, okay. The reason nauliza juu ya your journey as a pastor. Zulu, unaona venye nateseka?
I know.
The reason nauliza juu ya journey yako kama pastor ni kwa sababu uko kwa space yenye, you're in a space where una cancel others.
Yeah.
Wewe ndio wanakuja kwako kupata faraja, kupata direction, lakini pia wewe kama mtu binadamu, flesh and blood, you've had to deal with things your own way, things that were not easy, things that were a bit tough.
Yes. Yeah. Yeah.
Na saa zingine ukiwa kwa position kama ya pastor, hujui ni wapi uende sasa, kwa sababu watu wanakuletea.
Ujui. Yeah. Wanakuletea, lakini yako hujui upeleke wapi. Na sasa wanaonaga kana kwamba we umesimama kama savior wao, lakini we wanapoenda unabaki kujishika tama, sababu pia uko na yako na una mtu yule unaweza saidiana na yeye.
Yes. Yeah. Ni ukweli. Kweli.
Yeah, so ukiona nikiwa pahali pale niko Mathare constituency, so unaweza elewa wale watu ambao nakutana nao pahali pale, mambo ni mengi.
Yes. Mambo ni mengi. Yeah.
Yeah.
Nataka kushukuru sana kwa kukuja hapa na kwa kutumia sauti yako na story yako kuwa encourage wengine.
Asanti. Asanti.
Naweza taka utueleze kidogo your history getting into marriage and even the loss that happened later.
Yeah. Yeah. Okay. Mi kwangu kuzaliwa nilizaliwa na ni pande za kwetu Nyeri. Na wakati huo nilipozaliwa nililelewa tu na nimelelewa katika familia ya watoto wengi. Sijui kama watoto huhesabiwa, but ni watoto wanahesabiwa.
Wanahesabiangwa tu. Kwetu tuko wawili.
Watu tuko 13 wa mama mmoja.
Aha.
Kwa hivyo tulikuwa na changamoto za maisha tukilelewa, kukula, kusoma, zilikuwa changamoto nyingi sana.
Ehe.
Na mimi ni mtoto wa tatu, na wale wawili ambao wako mbele yangu, mmoja saizi hayuko, ameaga, first born, but second born yuko, mimi ni third born. Lakini walikuwa wametoka nyumbani kitambo. So nilibaki kama mtoto wa kwanza pahali pale, na nikawa napitia hali ambayo ilikuwa ngumu sana.
Aha.
Kama vile nimesikia po mambo mengi ambao hata Zulu amekuwa akiongelea, ni kweli familia ziko na changamoto mingi, maana ni kweli mzazi wetu pia alikuwa yule tu ako kwa pombe. Kwa hivyo wakati mwingi mimi nimesoma na kulala nje.
Okay.
Nimelala na kulala, nimesoma na kulala nje, asubuhi ndio tunatafuta kwa majirani. Saa hiyo tumefukuzwa na natoka kwa majirani asubuhi najitayarisha naenda secondary school. So nimesoma hivyo na hizo changamoto zote, na nilikuwa tu Mungu amenipa neema ya kuwa mtoto mwerevu na nikamaliza class 8. Nilipomaliza class 8 nilikuwa nimepita vizuri, ningejoin secondary mzuri, but sababu ya ile hali ilikuwa nyumbani sikuweza. So mzazi akaniambia nilirepeat mwaka wa pili akuwa amejipanga, na nikarepeat mwaka wa pili class 8, I had 495 marks. Na wakati huo ilikuwa ningeenda shule mzuri sana, lakini acha nikwambie Mwikali, nilijipata kazi ya nyumba pande za Nanyuki. So nilipelekwa pale nikalee mtoto na sikuwa nalipwa kwa sababu sasa ni kuondolewa tu, unaona. So nilikuwa na moyo wa uchungu sana. Hata juzi last Saturday tarehe 8 ndio nilikuwa nimeita wale wote walihusika pale, na tukawa nilikuwa na parental blessing hiyo siku hii Saturday imeisha. So niliwaita na nikaongea moyo wangu, maana nilipitia uchungu, maana nilienda kwa a relative. Huko ndio nilikaa. Nilikuwa najiuliza wako na pesa, mbona wasinisomeshe? Mbona wameamua nikae hapa nalima, nachunga mtoto, naangalia kila kitu. So baada ya mwaka ukielekea kuisha, ukiwa katikati mwezi wa 6, kuna mjomba wangu mmoja alikuja akanitoa pale na akasikia vile nilikuwa nimepita, akasema hapana, lazima Agnes aingie shule. So akanirudisha nyumbani na akasha ameniingisha shule ya sekondari ya day school, na that is it, nikaanza hivyo.
Okay.
But kwanza hivyo pia Mwikali haikuwa rahisi kwa sababu vile aliniingisha na akapatia na pesa ya hiyo term, niliingia kukiwa second term. Wale tulimaliza nao wamesoma first term, wako second term. Hapo ndio niliingilia.
Yeah.
So nilipoingia hapo akanilipia, kutoka hapo sikupata mtu wa kunilipia. Nimesoma shule na kujisomesha. So nilikuwa nafukuzwa wiki 2, naenda kibarua kwa jirani, alafu najilipia shule secondary. Lakini nikiwa form 2 nilifukuzwa nikashindwa, sasa hiyo hakukuwa na kibarua. Nikaona sasa ni kama sitarudi tena, nikamaliza term nzima nyumbani kama nime lose hope ya kurudi shule. Lakini kwa Mungu, njia ya Mungu, yule headmaster alikuwa shule yetu, akaona kuna student wawili alifukuza last term na hawajawahi rudi. So tukatumaniwa, nilikuwa mimi na kijana mwingine. Tuliporudi saa hiyo Hiyo term ikiwa ya mwisho form 2, Mungu akanipa neema, nikachaguliwa kama head girl wa shule. Head girl unajua wafukuzwi.
Ah. Eh, ah.
Na head boy wafukuzwi. So kutoka hapo nikapata tu heli, sababu niliweza sasa kuendelea bila kufukuzwa, lakini ukumbuke pesa hailipwi.
Yes.
So nimeenda mpaka form 4 nimemaliza, lakini si nilitoka na balance kubwa sana. Mi washa nikwambie Mwikali, mimi nimeona mtihani wangu wa form 4 vile Kibaki ameingia kwa uongozi.
Haya.
Wakati alisema watu wote waende wapewe certificate, yote alikuwa na deni, hapo ndio nilikuja kubahatika nikapata.
Yes.
Maana deni ilikuwa kubwa na singeweza kujilipia na wazazi hawangeweza, maana kulikuwa na watoto wengine.
Wengine.
So hiyo wakati tu nikawa naomba tu Mungu tu anisaidie vile naweza pata kazi yote Nairobi, na kuwa naulizia. Hapo ndio nilikuja pande za Nairobi na nikawa nafanya kazi kwa hoteli moja.
Mm. Mhm.
Niliandikwa kazi ya hoteli ya kuosha rooms.
Mm.
Yeah, nilikuwa sichagui sababu ile maisha iko kule. At least nilikuwa naomba nitoke nione kana kwamba nitasaidia hata our siblings ili waweze nao kusoma at least.
Yeah. Yes.
Yani, yeah, nilikuwa tu na huo moyo. So vile nilikuja Nairobi nikaanza hiyo kazi yenyewe ilikuwa ngumu, maana ungeweza kusafisha room 15 kwa floor moja na utandike, ufue bed sheets, maji unatoa huko mpaka 7th floor huko ndio tulikuwa tunafulia.
Mm. Eh.
Ilikuwa kazi ngumu but niliifanya. Na unajua nini Mwikali, wakati nafanya hiyo kazi nilikuwa nalipwa 1650, 1650, hiyo ndio ilikuwa mshahara wangu wa mwezi. Na
1000.
hiyo mshahara ndio inategemewa mpaka nyumbani. Unajua sasa hiyo nyumbani kuna shida, wananiambia bana. So vile walisikia dada yao ama msichana wao ameenda Nairobi, wote walifurahia mpaka masista zangu na madada zangu, sababu Nairobi tulikuwa tunaona kama unakuja kuokota pesa pahali.
Ukapata ni uongo.
Akapata ni uongo, kumbe lazima kitakulaba. So wakati ambapo nilikuwa nafanya kazi, saa hiyo nanunua hata mahindi, nafanya nini, natumana nyumbani, wananitumia mpaka measurements za uniform. Sasa hiyo ilikuwa vinyasa, nakumbuka. So natumia mpaka measurements huku, nashonesha sana, tuma, unaona zikiwa already zimeshonwa, at least watoto wetu wasome.
Mm.
Na ni kweli iliendelea hivyo. Mungu tu akanisaidia, nikatolewa kwa rooms nikaingia kwa reception. So kwa reception nikaona it was at least, maana kamshahara kaliongezeka, na tena pale kwa reception sababu ilikuwa hoteli kubwa hivi, ungepata tu tips, unaona.
Mhm. Mhm. Mm.
So iliweza kuniki
Ah. Kuna tu pesa pesa.
kuna tu pesa pesa unaguza. So ilinisaidia kwa hiyo.
Mm. Lakini nikitaka kukuuliza, na pole kwa kucut short, mi nataka kujua ni wapi pahali pale ulifungiwa jicho hivi?
Yes.
Kuna mtu alihaya
Ehe, aha.
ilikuwa bado ulikuwa kwa ile hoteli?
Yeah, nilikuwa kwa hiyo hoteli na before nifungiwe hiyo ilikuwa imefungwa nikiwa form 3.
Ehe. Ala. Hey, kulikuwa na mfungaji, kulikuwa na goalkeeper wa Alia.
Ule mwenye ule alifunga huko form 3 ndiye alikuja kuifunga huko Nairobi.
Aha.
So alikuwa anatembeanga kwetu akiwa na kijana mwingine, vijana wanaweza kuwa marafiki, kama tuwe rafiki natembea kwenu nakuja kwetu na si kaunti moja the same.
Eh. Eh.
Unaona, so alikuwa anakuja.
Aha.
So tukitoka, nimekwambia ni day school, walikuwa wanakaa pahali kwa cattle dip, you know by then cattle dip zilikuwa wanapimia tule tusichana
Eh. Ilikuwa kwa hivyo tulikuwa tuna hang out wasee, eh? Yes.
tusichana tukipita hivyo. So alikuwa na point kale, ana point nakuja na abua au uliona, lakini mimi sikuwa na shughuli sababu hiyo hata haikuwa kwa akili zangu saa hiyo, maana tena kwetu vile kulikuwa hata ungedhubutu kitu kama hiyo, ai ungetafuta tu njia yako uhame.
Mm. Eh.
So mimi nikaachana, but aliposikia tena niko Nairobi, aliulizia kwa makazi zangu kwenye nakuanga.
Ehe.
So hapo ndio alikuja kufunga funga hiyo jisho, akaifunga
Ehe. Akafuga kabisa sasa. Ehe.
akaifunga kabisa. So
Mwikali amependa hiyo jicho.
we vile ilifungwa ilikuwa ya ajabu sababu
Eh. Ah, tupigie hilo jicho makofi. Ilikuwa ya ajabu.
ilikuwa ya ajabu Mwikali, kwa sababu ujue sasa niko tu nimeanza kujikodishia kanyumba, siwezi kulipa na hii kamshahara nyumbani nategemewa, so ilikuwa burden.
Eh. Eh.
So hata jisho ikifungwa unaikaribisha, niliikaribisha huko nilikataa, lakini hapa huko hakukuwa hata lakini sasa hapa ako na kakitu na kanahitajika, kasaidia at least kafunike funike tu mashimo.
Eh. Eh. Huko hakukuwa na kakitu. Eh, hapa ako na kakitu. Eh. Eh. Eni. Yes.
So ile jambo lilikuwa la ajabu ni ya kwamba walikuwa wanaishi Pande za sijui niseme Kariobangi.
Eh. Eh.
Sasa hiyo ilikuwa nyumba za matope. Mimi nikasema siendi hizo nyumba.
Eh. Ulikuwa na standards. Yaani?
Nyumba za matope, ufagie nyumbani na ufagie Nairobi. Ai, hapana.
Ala.
Hapana. Hey, hey. Umwagikiwe na matope nyumbani, umelala huku kitanda iko kwa ukuta ya matope.
Hakuna.
Hapana.
Nairobi.
Nairobi. Hapana. Hiyo ingewezekana.
Aha.
So hiyo ingewezekana. So ilibidi aweze tukatafuta kanyumba kwanza, Edi analipa. Mimi sikuwa itoka, nimeona mtu anakuashia, hebu fanya, uko na shida gani?
Eish.
Fanya vile unataka, fanya na hizo. Na unajua alikuwa nani? Dereva wa matatu.
Ah, wako na kapesa, wako na tukue, wako na tudo.
Hey! Wacha niwaambie ya kwamba hiyo hata mtu haonangi. Unajua nimesikia Bwana Zuru akiongea, hiyo uangaliangi, wewe unaangalia tu vile huyu mtu wa, unajua alikuwa na bling bling,
Eh.
Yo, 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 eh?
alikuwa ameunga. Hai. Sasa alafu niambie, alafu sasa unapompata pale kwa stage ya town, unabebewa hapa mbele, unakaa kama wewe ndiye engine ya gari.
Na haulipi.
Hey, hey.
We, driver wa driver.
Wa driver, unakaa pale mbele.
Wewe. Hey. Na kuna mtu anakuongelesha.
Hata hiyo hakuna mtu atapewa hiyo kiti.
Hiyo ile cabin imefungwa.
Ikiti ya mbele pale kwa driver pale kwa hakuna hata mseme mfunguliwe hamwezi mpaka madam afike.
Eh. We.
Kuona hivyo na sijaiona hivi, unapelekwa squad mpaka Kayole unarudishwa. Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hakuna.
Hakuna, hakuna hii dunia. Na ile tena mambo imekusonga imekusonga.
Ehe.
Na unajua by then kama kazi ya matatu ilikuwa na pesa sana.
Eh.
Ilikuwa na pesa. Unaona manoti manoti zinakuja unawekewa hapo. Sijaiona kitu kama hii. Sijaipata kitu kama hii.
Ehe.
So lazima sasa nige hakuna hatari ya kukataa saa hiyo.
Aukatai chochote. Ehe, mkapendana.
Hata akijaribu kunikumbusha huko nikiwa secondary form 3 nilimkataa, alikuwa anatuma barua nazirudisha sababu hiyo mambo staki.
Eh. Nini?
Lakini hapa hata ni mimi nitaandika.
Eh. We, so mkakaa pamoja.
Sasa ikabidi tukae pamoja, tukakaa pamoja.
Mkakaa pamoja, mlibarikiwa na mtoto.
Sasa tulibarikiwa na mtoto but tulimaliza mwaka.
Ehe.
Na sasa hata jambo ambalo lilikuwa la kushangaza ni ya kwamba hata sikutaka kujua ni wa wapi ama kwao kuna kaanga aje, kuna takikananga aje. By the way, that is the biggest mistake ambao vijana wanafanya. Hauchunguzi mtu, haujui ni wa wapi, haujui ametoka wapi.
Mm.
We umemuona tu vile umemwangalia na umeanguka nayo.
Aya.
Na unapita tu.
Ehe.
Hiyo ni hatari kwa usalama.
Ehe.
Maana tena mkikanyaga hatua mbili mfike pale ndio utakuja kujua haukufanya the right decision.
Yes.
Ulikosea, kuna pahali ulipotea. Kuna time ungeshukua kwanza ujua huyu ni nani, kwao kuko aje, kwao ni wapi, wanatakanga aje.
Ulipotea. Mm-hmm. Yes.
Lakini sasa unajipata very too late wakati unakuja kurealize hiyo. Na that's what happened to me.
Okay. What things did you realize? Kulianza ile sasa storming stage.
Ile yes.
Unaona good students. Storming stage ile mali mshike mshike ilianza.
Yeah, ilianza.
Ilianza lini?
Sasa hapo ilianza baada sasa tumepata huyu mtoto.
Mhm.
But kabla tupate mtoto nilienda kwao.
Mhm.
Nilipoenda kwao ilikuwa maswali chungu mzima. Kwao ni wapi, ametoka wapi, unaona?
Mm.
Hebu tuambie mnafanyaga nini, kabila inaitwa nini ile Moherega? Ile yes, mumetoka kwa jamii gani hiyo?
Mm. Hiyo tu. Eh.
Maswali mingi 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 mpaka nikajiuliza mbona wameulizia hivi?
Ehe.
Na nikaona uso wa mama hukufurahia.
Mhm. Mm.
Vile nilielezea kwetu na nikasema uso wa mama hukufurahia.
Eh.
But tukarudi Nairobi na tukakaa. Hapo tukabarikiwa na mtoto wa kwanza ambaye niliita huyo mother in law, msichana, unaona?
Mm.
Na tukakaa.
Mhm.
So wakati ambapo nilitarajia aidha mama akuje, akukuja, alisema kushika mtoto.
Kushika mtoto.
Tuliambiwa kwanza tumpeleke na tumpeleke na vitu ambao tuliambiwa.
Okay.
Yes, so tukampeleka bado. Na akamuonea huko, alafu tena tukarudi Nairobi.
Nairobi.
Lakini sikujua chochote. But ile kukaribishwa na karibishwa haikuwa poa.
Mhm.
Haikuwa poa, haikuwa poa. Una sense kuna kitu.
Kuna kitu.
But the moment ningeuliza mme ni nini, mme wangu ni nini kunaendelea? Mbona hivi na hivi? Ananiambia hapana, hiyo washana na hiyo ya huko utaju. So unaona nimekuja kugundulia sasa hapo mbele maneno.
We, maneno gani hii Agnes?
Sasa tuko hapa.
Tuko hapa. Eh.
Ilifika hivi, nilipokuwa naenda nyumbani, unajua kawaida lazima ufanyie wazazi shopping, huwezi enda kwao mikono tupu, maana kwangu niliona nimepata wazazi kama wale wa kwangu.
Yes. Yes.
So wakati ambapo nilikuwa naenda nyumbani, nimfanya shopping, naenda nayo na tunaasha. Lakini hiyo shopping unaambiwa uweke pale. Haiguzwi, uweke wapi?
Pale.
Uweke pale. So hata kama ni kaskari ukuja haiwezi tolewa hapo ipikwe, afadhali itumanwe kwa duka. So na tunarudi. So second time nikafanya vile. But ikiwa mara ya tatu, kuna mama alikuwa kwa hiyo boma, yule utasema mama mke mwenza ameolewa na ndugu ya mume wangu, alikuwa msichana tu mdogo wa hiyo area.
Eh.
Aliniambia siku moja, akaniambia, Mama Jerry, wacha nikwambie, usikujange na hiyo shopping tena, kulanga huko na Lombi na familia yako. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hizo hazikulangwi. Hata unapokuja nazo hawakuli, hawatumiangi, aidha zitupwe, aidha sijui zitupwe wapi, kwa hawawezi, hata pesa wangeweza.
Haya. Eh. Kwa nini?
So nilipokuwa nauliza kwa nini, wakasema hapana, wanasemanga watu wa huko umetoka ni washawi, hata vile ulikuja Mungu wao aliwaambia we si mtu mzuri kwa hii familia, haufai, haukubaliki. Yeah. Na hii kitu ikawa mume wangu anaambiwa kwa siri, anaambiwa hapana, huyu lazima utaachana na yeye. Kama sio hivyo, sasa ujue wewe si wa hii boma. Mzee wangu sasa ni kufinyika tu, haniambii, maana alikuwa anajua akiniambia sini mimi naumelia.
Unaenda.
Sasa ukisikia utakikani sasa utakaa pale na kujifinyilia mpaka lini, unaona?
Eh, eh.
Na ulitamani upate ndoa mzuri ya furaha. Na unaona ile mtu uliona kwa first sight pale, ulitarajia mkae vizuri. Lakini maneno sasa imeanza. Ikawa sasa hata kuenda pahali pale kuna ugumu mwingi sana. Hatukaribishi, hawezi kuja mpaka anamuita, anamwambia hapana. Sasa siku moja walifanya makosa, maana walikuja mpaka kwa nyumba. Bado naishi Huruma. So walikuja akamtoa na ndugu yake akambeba na gari na wakaenda. Mimi kugojea mzee sikumuona. Wiki ya kwanza, wiki ya pili ikiisha ndio alikuja. Kamuuliza kwani kuliendaje? Akaniambia hapana. Nilikuwa nimeenda na nikaambiwa ya kwamba mambo ni mangapi? Mawili.
Mawili.
Nikae huko niachane na wewe na watoto ama nidisoniwe katika hiyo familia. Nisikaitwe mtoto wa wapi? Wa huko. Na tena nikaambiwa ya tatu, wewe ni mshawi na kuna uganga unawekaga hapa kwa mattress, kwa kichwa, kwa pillow.
Wa huko.
Sasa hiyo mambo ilinigonga, maana nilimuuliza basi si wangekuja tu watoe hapo wamesema iko. Na wewe umekuwa unalala hapa, ushaona kitu pale? Kaniambia sasa hakuna vile ningewaambia. Hiyo ilikuwa sasa mwanzo, hawakunyamazia hapo. Walifuatilia vile hata tutaachana. Kabla lazima umuashe. Sasa hiyo nimepata mtoto wa pili kijana, lazima umuashe na hao watoto na uoe mtu ambaye tunataka.
Watoto
So kuna yule ambaye walikuwa wanafanya nini?
walikuwa wamechagua
Walikuwa wameshagua. Na mimi nikaambia mzee, ili upate amani na hii familia yenu, si basi ufanye tu hii.
ufanye hivyo.
Na yeye akasema hapana, hawataniamulisha nioe yule mtu sitaki, mimi nitakaa na wewe. Lakini kukaa na yeye kwangu kwake haikuwa vizuri kwa familia. Hakuna mtu alitaka kumuona kuanzia hapo. Hakuna mtu alimuita kama ndugu. So ile kitu ilikula mme wangu na akaingilia mambo ya kukunywa. Amekunywa. Aliingia kwa pombe ile baya. Ile mbaya, ile ya kila siku. Sababu kuna kitu moja nitasema kwa vijana ama kwa boy child. Ni vizuri unapokuwa na jambo, ongea, zungumza, speak out. Usinyamaze, maana ile kitu inakukulia ndani na unazidi kudidimia na hatimaye utaisha tu.
That's true.
Yeah, sababu hii kitu alinyamazia, hakuna mtu akuambia, anaona huko ametengwa, hataki kutupa familia. Na mimi hapa namwambia sasa wamenikataa ili upate salama, si tuachane tu. Na yeye hataki, alikuamilia hapo. So ile kitu alifanya, aliingia kwa pombe, akakuwa addicted.
Kwa pombe.
So alikuwa kila siku, kila siku ni kulewa, kila siku ni kulewa. Acha nikwambie Mwikali, alikuwa tu mpaka anaanguka. Wakati mwingi ni yule alikuwa analala kwa mtaro. Kwa mtaro unaitiwa.
Na huyu ni mtu hakukua hivyo kabisa.
Hakukuwa hivyo. Si nimekwambia alikuwa mtu wa mabling bling. So sasa na heshima zake, na heshima zake.
Na heshima zake. Eh.
Sasa hiyo kitu ilifanya wale waseme ni mimi nimejua ile inakula kijana yao.
Yeah.
Unaona? Maana niliishi kupigia mpaka mama. Nikamwambia kuja tujue ni nini inaendelea Na fulani. Kaniambia hapana, huko hatuwezi kuja. Wewe ndio unajua kile kinafanya nini? Kinamkula. Sasa nilikuwa namuuliza, furaha yangu kweli ni kumuona akianguka kwa mtaro? Furaha yangu ni kuona akikuja na madents, damu imemwagika? Furaha yangu ni kusikia hata alipigiwa huko. Unajua hata si mara moja Mwikali, nilikuwa naitiwa akiwa kwa kibanda ya mtu amelala. Sababu aliona amefika kwa nyumba, amelala wapi?
Kai, kwa kibanda ya mbongo.
Amelala kwa kibanda eh. Sasa ni asubuhi mwenye mboga anataka kufungua. So inabidi nipigiwe, Mama Pauline, kuja ukujie Baba Pauline hapa. Sasa nitafanya nini? Unamwendea? Si mara moja, si mbili nimemwendea.
Yeah.
Hata hii ni kitu naweza uliza mpaka ndugu yangu mmoja tulikuwa tunaishi karibu na yeye, nilikuwa naita ili tumketishe kwa pikipiki na yeye ndugu yangu akae nyuma amshikilie, maana hawezi jishikilia, anipelekee kwa nyumba. Na saa hiyo Mwikali ukimwangalia ashaanguka kwa mtaro, kwingine amejeruhiwa, kwingine sijui hata ana viatu, yani but nilikuwa najaribu nifanye nini, nifanye nini. Kuna kitu ingine Mwikali nilifanya. Mi kwangu nilipenda mambo ya Mungu na nilikuwa kwa kanisa sana. So nilikuwa naona ya kwamba sikuwa itaka kuitwa single ama mtu ambaye ameachana na mtu. Hiyo ni kitu nayo ilinipelekea hiyo hali, sikuwa itaka. Nilikaa hata kunyamaza. In fact mambo mingi nilikuwa napitia watu hawakujua. Hata ile kanisa nilikuwa hawakujua ile hali ambayo napitia, maana singetaka mtu aniambie nitoke ama nimuashe ama tufanye nini, maana hata mimi nilikuwa naona hii sikupenda kwake, na ni kama nikimwasha tu nitakuja niitiwe maiti.
Maiti.
Hata kama napigwa huku na inilo wanitaki, hata kama yeye pia hatusaidiani, maana mtu akikuwa addict hivyo si anunue kitu, si afanye chochote.
Ni mgonjwa.
Unaona, inakuwa tu yeye tu akiwa na baa wako sawa.
Yeah. Na nikuulize because eventually kuna mahali ilifika familia ikamkujia na ikaenda na yeye kabisa.
Yes. Yeah.
Hebu tuambie juu ya hiyo tukikuja mwisho mwisho.
Tukikuja mwisho mwisho, ilifika hapo sababu unaona ameendelea kukunywa kukunywa. Ilifika pahali kila wakati alikuwa anasema anaumwa na kichwa. Ni kama depression ilimfika into to an extent ya kwamba alikuwa sasa anafanya vituko kwa nyumba.
Okay.
Alianzia na kuchukua kila kitu kwa nyumba. Ukiacha simu kama hii, ameenda nayo, ameipatiana kwa pombe, amekunywa. Kama kuna pasi kwa nyumba, mimi nikirudi hakuna.
Okay.
Kama kuna kitu kama kufuli, shupa, yani kitu inaweza uzika tu, inaweza uzwa.
Yeah.
So akaanza hiyo vituko. So kuja unamuuliza inakuwa ni vita. Hata tuliishi hivyo, ikabidi mpaka hata visu unafisha. Maana alikuwa anasema anaweza ua mtu, anaweza ua mtu. Unaona, ni kana kwamba hakutaka kunilose. Alafu pande ingine tena ako na pressure, ana pressurize, unaona.
Yeah.
So ilifika hapo nikaona niite watu. Nikaita watu wetu tukae chini tuongee hii maneno.
Maneno.
So dadake, wazazi wake walikataa kukuja. Sister yake ndiye alikuja. Wakasema hii maneno hatutaongelea hapa, twende tuongelee kwa chief. So tukaenda kwa chief.
Okay.
Tulipokaa kwa chief kuongea, hata kabla tuongee chochote, dadake alisimama akasema, chief, tusiongee kitu. Hata tukishinda tukikesi hapa, hii maneno imefika hapa maana huyu mama alikataliwa kwetu. So chief akasema basi atasema nini? Munataka aje? Dadake akasema atamshukua waende na yeye.
Hivyo ndio akaenda.
So hivyo ndivyo alienda.
Nataka tupige pause. Si ndio? Yeah? Tuko? Tuko? Yeah? Agi uko na courage sana. Nataka tuchukue muda, tupunge hewa, tunywe juisi ama maji. We're taking a very short commercial break. Remember, our question of the day is, do you think your family can break up your marriage? I hope I said it right. Do you think your family can break up your marriage? It's NTV Kenya on X, on Facebook, Instagram, and TikTok. We'll be right back after this break. Welcome back. Welcome back to the Elevate Show. Today we are talking about when love isn't enough and you have to navigate around loss, rejection, betrayal, all those things, especially if they're coming outside the unit that is marriage. And Zulu, you are here. First of all, Pastor Agi is a comedian. He's
Yeah.
a comedian. She's made us laugh, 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 laugh. But you've heard the story, and I don't know what it is that you can pick from that to help illuminate the issues therein.
Yes. The story of Agnes highlights the story of most African children The first time they can claim any kind of a dignity is when they leave home to try hustle with their hands, get some kind of a home, get some kind of stability. That's where a verse in the book of Job says that there the prisoners sit together. They don't hear the shouts of the oppressor. The first desire is to get away from the oppressor, from the chaos, so that's what she did.
Yeah.
She got into the city and hustled. So her hustle was washing here. It's usually odd jobs because they don't have skills, isn't it?
Yeah.
Listen, especially young women. You forget that you're coming from chaos that you can't go back to. And if you mess here, you have nowhere to fall back to. Many of them mess up and they have to go to Middle East or some place to hustle for the children they get.
Yes.
Many of them mess up and they have to stay with the abusive person they got themselves entangled with. Many of them messed up and they have to stay anywhere else apart from home. That's the warning she was not given, that you're coming from a homelessness situation emotionally.
Yes.
And the best thing you can do, although it's not natural, you crave love. Unataka tu attention. You want to be noticed. You've never been loved. There's no father's love. You just ever had an abuser for a father. You did not have a home. So you crave for home. You crave love. You crave support. She needed money. She was under pressure, isn't it?
Yes.
So the guy here is offering some money. She forgets herself. Many girls are in that situation, and I encourage them to do this, although it is not intuitive. This is not natural, but it will save your life.
Okay.
If you don't leave home to go to college or leave home to go to house or whatever, whichever way you leave home, the next, make them 5 years minimum, 10 years if you can. Don't mix yourself with anybody bodily, sexually or anything. Just build yourself. Try to, the small coins you are getting, to get a house, small coins you're getting, get yourself some clothes, small coins you're getting, get yourself healing, buy the right books, tune into the right teachers, go into the right churches, find the right community. It's not easy because your body craves. The one problem with trauma is that it causes a lot of cravings.
Yes.
Cravings for something, you know, just to feel something. So it's not easy. What I'm suggesting, it's against, and many people can relate to that. The first time you went to college or you left home, you wanted to be indulged, you just want somebody to hug you, to hold you, tell you you matter. You saw people loving each other. And you know, in the university, they bring it next door.
Yeah.
They put the bed near the wall and they take something, but they knock your wall throughout the night. You are engaged in reality pornography even if you don't want. And you're trying to contain yourself. Our universities become brothels. They are supposed to be hostels, but they have changed the agenda. Also out here, like where she went into, where you're trying to find life, you find that people, many women, many girls live by handouts. So they believe if a guy has money, like the driver who had some bundles of money, that's the solution. What Agnes must be telling the young girls now is, although you are enticed by men with money, that's not free money. There's nothing like free lunch in this world. The court usually say, the mouse dies in the mouse trap because it does not understand why the cheese is free. When the product is free, you are the product. When the money is free, you are the one being bought. The fish thinks the meat at the end of the hook is free. Yet there is no food at the end of the fish hook. The fish is the food. Anytime you're being given free lunch, you are the lunch.
Yeah.
People are capitalizing on your desperate situation to get a young girl to sleep with. People are capitalizing on the fact that you have no mentor, no cover, no teacher, nobody, and young men are not left out. We have older women who want a younger man to play their guitar. You know, you have energy. You ufanye gym, usiku ufanye gym ingine. Yani you go and entertain a woman. So for her to give you. Joseph was being told by the boss, you know, have something with me, be my Ben 10, na utasumbuka. You are here as a worker and nitakupromote. Joseph had that option. Many young men today are looking for that. Akina Mwikali can tell you, you are parking somewhere innocently, and a young man is there telling auntie, ni bebe twende na wewe. You know, they even present themselves to you.
Yeah.
They want soft life. Just to tell you, there was no soft life with that man, with that cheap money. It was to exchange her freedom. The first chaos came from parents. The next chaos, she caused it herself. It has taken her longer to heal from her own chaos than parental chaos.
Yeah.
If you feel tempted to get a boyfriend, to get a sponsor, to get a man to a blesser. So Nigerians, they even waste, they use a worse word, blesser.
Yeah. Bless her.
Hey, if you feel tempted to get a sponsor, just remember the following. You are selling your only thing you had to build your life, your body, your peace. My encouragement, she keeps talking about she was serious with the faith, she was Christian. So these people are usually not Hawakuangi watu rebellious. Ni situation anajipata kwa situation na kuna mtu anaofa kumsaidia. You get?
Yeah.
Yeah.
They're usually not saying, I don't care. No. Many of them are very dedicated to church, but situation is pressing them, isn't it?
Yeah.
Yeah.
House rent. Remember, whenever a man pays rent for you, he has also rented your body, okay?
Allah. Hey.
Men know it. When he pays for your salon, now he has the freedom to touch. I paid, isn't it? Let me see, how did it come out? I paid the salon, isn't it? If I buy the dress,
Yeah.
so when a man, these men are not charity workers. They are not here to sponsor your life.
No.
You are needy, but you should try to be independent, build slowly. Even if you do the house help, do whatever you can. The other thing we are going to discuss later is how soon you should cut off dysfunctional family. If she was not trying to support them, she would have supported herself. Actually, she was entertaining men to get more money, this man, to get more money to help at home, isn't it? Yes.
Way. And I like something that she said that you mention a lot. She did not take the time at the beginning to know umetoka wapi, because it seemed like they went on fairly well. But the moment now we are serious and kuna kwenye nilitoka, I have a family there that believes where I come from, which is we grow them on trees.
Yeah.
It's a terminology we use for her phenomenon.
Yeah.
Pre-25, so when they're under 25, they usually don't have a brain, really. They operate like jellyfish. You know, jellyfish don't have a brain. They just operate with instincts.
Yes.
So before women mature, she was just a young girl, eh? She was just going by the, so usually say boom. So she discovered, boom, they don't know where he comes from. Boom, I don't know his middle name. Boom, I don't know how old he is. Boom, the family doesn't like me. So they're usually surprised by everything because they're not thinking ahead. When you are that young and you don't have guidance, pity yourself. Hide yourself in safe communities. Delay everything. The way she was refusing dating in high school, now she should have refused the same way until she's on her own feet.
Yeah.
Make sure by the time you're dating, you're not dating under financial pressure. You're dating because you're prepared yourself to build a family and you can evaluate men. You can say no and yes consciously.
Absolutely.
It's true.
And maybe before we open up the floor to the audience, your husband eventually succumbed to alcohol.
Yes. Yeah.
Yeah. And then there was a lot of drama that also followed because it just didn't end because he had passed on.
Yeah.
The family continued to.
Yes. Ilifika hapo sababu already sasa amekuwa na wamemshukua. But before then wamshukue Mwikali, nilikuwa tupeleke ruracio. So ile kitu ambayo nayo tena ilikuwa mbaya zaidi. Wakati ambapo tulipanga mambo ya kupeleka ruracio, tukaenda tukauliza wazazi, walikaa wanakubali hiyo kitu, wakatuambia tuendelee, but kwanza tulete nguo. Tulitishwa vitu mingi. Naambiwa mzee wako alikuwa mtukutu akiwa kijana, so mlete viatu. Kijana yako alikosa kufanya hivi, huu mume wako sijui alikosea wapi, so mlete kakoti. Tulipeleka vitu mingi, unaona? Na sasa hiyo ni mimi nanunua sababu already ameanza kuingia wapi. Kwa hivyo nilikuwa nanunua nampe kama ni yeye anapeleka.
Kapombe.
Lakini wakati ambapo ilifika siku hiyo ya kupeleka ruracio, nakwambia that very morning nikiwajulisha pale watashukuriwa na gari, mmetafuta gari, mmepeleka kila kitu nyumbani, walisema hawakuji na hawatakuja, hawataki hiyo udhoni, hawataki hiyo mambo ya ruracio, na hawatakuja, na in fact hatutafika hata kwenye tutaenda. Walisema, ni mimi waliniambia ya kwamba ati Mungu wao huko kwao amewakataza na amewaambia watu wakienda hawatafika wapi, na tena hawatawahi oana na watu wa kwetu. Imagine hiyo siku kila kitu, hata nyumbani chakula zimepikwa kila, so ilibidi tu tuende. Na nakumbuka yule mchungaji alikuwa ananiongoza wakati wa kuna askofu alinipe wazee, baba mzee kwa kanisa, mama mzee, wakuwe wazazi wa bwana yangu. Unaona hiyo ni kama drama, ni kama video. So tulienda tu. Tulienda. Nakumbuka hiyo siku hata tukienda, mume wangu sasa sababu alisikia hakuna mtu anakuja, alienda kwanza akalewa. So hata tukienda hajielewi. Hajielewi, alikataa mpaka kubadilisha nguo, alienda na shati haina kola, imelaluka. Hata ungetuona tulifika pahali tukienda kwa njia mpaka sasa watu wakasema hapana, tumnunulieni nguo kwa lazima. Alikuwa amekataa, maana alikuwa sasa hopeless, alikuwa na stress, hakuna mtu hata mmoja, brother, sister, hata nani wako alikuja. Tulienda tu hivyo. So kufika, wazazi wangu walisema kama wazazi wake wako hai na wamekataa kukuja, hiyo ni jambo ambalo haliwezi kubalika kama lola. Kama wangekuwa kwa shimo wamekufa, mtuletee wengine, ingekuwa sawa.
Ratio.
Lakini kuonekana wamekataa ni kumaanisha wamekataa hii ndoa yenu, wameikataa.
Ndoa.
So ilikuwa tu ya kuvuja moyo.
Na tukarudi Nairobi tu na tukaendelea. So sasa ilifika wakati ambapo sasa ameshukula na dada yake, alienda akaanza kugojeka gojeka. Alipogojeka alikuwa anatumana ile kitu nikuja kujua baadaye. Alikuwa anatumana na kusema, "Edeni muniletee bibi yangu na watoto wanione. Mimi niko na mke na watoto, edeni muniletee." Lakini hii familia ilikataa, hawakutuita, hawakunijulisha. So mpaka wakati alizidiwa akapelekwa Kenyatta. Hapo ndipo sister huyu tu alikuja kwa chief, ndiye alinipia akaniambia, ambia watoto fulani ako Kenyatta na amezidiwa na hajielewi. So wakati ule nilienda nyumbani kwa pahali kwa ndugu yake kwenye walikuwa wamemweka. Nilipoenda kwa ndugu yake pale, alikataa kuongea na sisi. In fact alitufukuza, hataki kutuona, ni mimi nimesababisha huyu mzee agojeke, sijui nini. Walitufukuza wakiwa na mama yake na tukarudi. So hata wakutuelezea wako wodi wapi, wako Kenyatta wapi. Kumaliza siku 2 mzee akaaga. So aliaga tu akitumania watoto hii kitu, sababu watoto wangu walijua niko na watoto wawili wakubwa majenzi, niko na 2 alpha. So wakati ambapo hao wakubwa majenzi walisikia hii kitu iliwa heartbreak. In fact sijui kama hata wameheal, sababu walitamani waone baba yao, waongee, wajue ni nini alikuwa anataka kusema, lakini walikata. So siku ya mazishi ndio tunaambiwa ya kwamba hakika baba yenu alikuwa anawatumania. Tuliambiwa tu na mtu mmoja wa familia. But wacha nikwambie Mwikali, hata vile aliaga akawa Kenyatta, walikataa nizike mzee kwao. Walikataa nimzike huko. Waliniambia nitafute ninunue shimo la Lang'ata nimpeleke huko. Hii kitu nayo tena iliniumiza sababu huyu ni kijana yao. Mbona hawataki azikwe kwao? But nilijua ni kwa sababu niko na watoto vijana wasikuje kudai shamba wapi pale. Ilibidi niambie mama na ndugu yake, kama ni shamba inafanya sitaki chochote, lakini kubalini tu baba watoto azikwe wapi, na watu wa familia ya kwao wakaingilia.
Oh. Kwao.
Vile walisikia watu wa nyumbani, watu wa kijiji, nyumba kumi, wakawaambia hapana, hakuna vile mtakuja kuambia vijana watoto wa huyu mzee aje, mlimpeleka Lang'ata kwa nini, atazikwa hapa. So vile waliingiliwa na kijiji wakakubali. Tulizikana wiki ya 3 kama tumemweka Kenyatta. Na vile tulienda mazishi Mwikali, kumaliza tu hakuna mtu wa kuongea na sisi, walishukua kila kitu mpaka burial permit mpaka nini, kutoka kwa kuzikana pale kwa shimo ni kutoka tu tulitoka. Hakuna mtu alitaka, tuliambiwa tuende. So mpaka wa leo. Ndio maana unaona ya kwamba 2023 na 2024 moyo wangu umekuwa na uchungu. Sijai heal, sijai kuwa. Lakini saa hii Mungu ananisaidia tu. Hata nikasema ya kwamba nitamenta hata wamama.
Amekupa nguvu.
Najua kuna mama wengi hata wajane, kuna vijana wengi wanapitia kama ile watoto wangu walipitia. Maana mpaka saa hizi wanakuanga na uchungu. Hawatakangi kuona hiyo, hawatakangi, wako na uchungu. Lakini kuna wakati alikuwa ameambia kijana wangu kabla achukuliwe na sister yangu, alituita akatuambia, wacha niwaambie, hata kama mmekataliwa kwetu, nyinyi bado ni watu wangu. Hiyo kitu nayo ilikuwa inarudi kwa akili, kwa mawazo, unaikumbuka, unasikia uchungu. Wacha nikwambie ya kwamba si vyema, especially kwa wale ambao wataona labda hii kipindi ambao wako na vijana wanaoa, si vizuri kuingilia ndoa ya kijana.
Unasikia encouraged.
Washajishagulie, washa kumwekea mikakati. Hizi wakati ambapo hata watumie sijui mila na desturi gani, hata utapoteza mtoto wako.
That's true. That's true.
Unaona?
That's true.
Yeah.
Zulu, would you like to chime in before I open up the floor?
Yes, just to say, as you can see, Agnes amekuwa akitafuta acceptance all along, isn't it?
Yeah.
Yeah.
She did not get acceptance at home. And there's something she mentioned which women of nowadays like to say, the people of type of Mwikali. I never wanted to be single, never wanted to get into marriage and I get out.
Tunasema.
I just want my children to, I don't want, I don't.
Yeah.
So they're very keen that I never want to get out. But they're not careful how they go in.
That's true.
Listen, ladies.
Yes.
It is foolish to swear that you never want to go out, yet you don't put a solid foundation. Ukiingia kwa ndoa carelessly, it will also break down loosely, easily. The only way to safeguard marriage, although you can't guarantee 100%, but the best way is to make sure you get in the right mindset after you've healed, you're choosing a person who's also as committed and mature as you.
Yeah. Yeah, absolutely.
Yes.
Yes. Thank you so much for that. And on that note, we open up the floor to anyone who has a question.
Thank you. My name is Alvin, and I've been following your story, and I need to comment you on one thing. There is a quote that says, nobody chooses where to be born, but you can determine where you want to be. I like the story. You started out while struggling, and now you're a pastor. That's a big deal.
It is.
Yeah. So I'd like to ask you a question.
And my first question goes on your first, the way your first story. You faced a lot of challenges, and I would like to know, since you passed through your challenges when you were young, how did you keep the fire burning for you to get educated? And yet, that time, there was no empowerment for women. I need to know, how did you do it? And also, my other question goes to your husband, the guy who you used to see. Normally, recently, I need to understand why does, when a boy child grows, why does he get support? But there is a particular stage in a boy's life whereby all that he has to do is to keep everything for himself. And I really need us to tackle that question, because that is something that disturbs a lot of guys, whereby we feel neglected at some point.
Okay.
Yeah.
Okay. I think Zulu, you will take that as well.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Okay, Agnes.
Yeah, so kuna swali umeuliza vile niliweza kuweza kushinda hizo hali changamoto ambazo nilipitia, yenyewe zilikuwa ngumu sana kwangu. But kuna kitu moja niliamua. Kuna Mungu mbinguni. Kuna kitu ilikuwa inakuja kwa moyo wangu. Kuna Mungu. Hata kama siendi nyumbani, unajua ni uchungu sana kama Christmas. Watu wote wanaenda na mabagi, unaona wanasafiri.
Yes.
Mi sina kwa kuenda. Si niende huku hataki kuniona, hawezi pokea kitu yangu. Si huku nyumbani kwetu niende ati sababu nimeokoka. So ilikuwa gumu kwangu, but kuna Mungu. Kile kitu ambao vijana mnafaa mjue, kuna Mungu. Mkijiunganisha na neno la Mungu na mkae ndani ya kanisa na mkuwe na viongozi ambao wanawaongoza na njia inayofaa, imagine utafikia destiny yako. Maana hiyo ndio kitu vijana wengi wametorokea. Unaona? So unataka tu solve mambo yako huko. Hapana, jishikanishe na neno la Mungu. Kila siku linakupea tumaini. Maana wengine wote waweza shindwa, lakini Mungu hatawahi shindwa. Na kile ameweka ndani yako ata make sure kimefika, kimetimia. Hata kama ni namna gani, lazima utafikia hatima yako. Hiyo ndio ilifanya nishinde changamoto hizi zote. Maana ujue hata vile nilianza sasa mambo ya wokovu na nini, na nasikia kuna kitu tena ndani yangu, tena mume hakufurahia. Kila wakati na ulevi yake alikuwa ananikataza mpaka kwenda kanisa. Alikuwa ananiambia hizi makanisa sitaki, sitaki nini. Sasa unashindwa ni uende wapi? But kuna kitu niliamua ndani ya moyo wangu, Mungu mbele.
Yeah.
Nilipounganika na Mungu, hajawahi niacha mpaka wa leo. Asante.
Answered?
I think to comment on what he has said, why do men get quiet with years?
Zulu.
Yeah.
You know, earlier on, they appear in settings like this, they ask questions. When you meet him somewhere around 40, I'm shut.
Yeah.
Yeah.
Bro, what I can use the example is the lone wolf. Men have been meant to think the stronger you get, the more you zip, you handle your issues quietly, and the beer companies tell you, lions shed no tears. And you're being fed with those philosophies of independence. Bro, I can encourage you this. I ditched that concept of na solve issues zangu, siambii mtu, hakuna mtu anaelewa life yangu, huwezi ona weakness zangu, siwezi ambia mse.
Yeah.
That is what makes men bottle up.
Yeah.
Yeah.
And what men do is, men and lions have something in common. When they are hurting, they hide. When lions are injured, they usually hide. So when men are hurting, they also hide.
Hide.
The problem is after they hide and they don't manage to solve the problem, they never come out. Many men die at 30 and they're not buried until they're 80. They already died. They are somewhere in hiding. So bro, forget that idea of kujificha. Just learn to talk. When I saw one man who God said he has a heart like his own, he was very expressive. David would write poems. He would say he has been betrayed. That man would express. So you may not cry tears literally, but you should express the pain. Sawa?
Yeah.
Learn to journal. Hata social media yako, wakati mwingine you not mention names, but you just express yourself. Say, I've realized this life is mine. You say what Agnes, you are firm. My life will add up one way or other.
Yeah.
Yeah.
So just find a way to express what you want to see in your life. Remove strength from silence. Bring strength to expression. There's something they call catheter, something to help you flow. Whenever your body stops flowing, there's swelling, there's clogging. When water stops flowing, it smells, life dies.
Yeah. Yeah.
Do you know why they call it Dead Sea? Because it has no outlet. That's the only problem with the Dead Sea.
Yeah.
The only deadness in Dead Sea is lack of outlet. Don't be Dead Sea. Get outlet. Pour out what you feel.
Yes.
Yes.
Thank you.
Thank you, Zulu, for that. Please, let's clap for Zulu. I love what you've said, Zulu, because You lead from the front. You lead by telling us how to do it because you do it. And I love that the men in here are asking these questions and asking them to you, because we would answer with our feminine energy.
That's true. That's true.
And maybe we'd say the same thing, but not with the same amount of power, because you're a man and you're showing us that it's okay to be vulnerable.
That's true. Yeah.
It's okay to open up. It's okay to speak. And Agnes also brought it out and said, young men, please tujionge.
Utachunguza aje background, how to check the person's background.
Yes.
When you meet for coffee date, please finish quickly praising her.
Yeah.
Harakisha vibe so that you go to substantial questions, okay?
Yo.
Don't just, oh my, when I look at you.
Uh-uh. Oh, my haraka haraka.
Hebu smile tena. Ah. So, ambia Mwikali hiyo haraka. Alafu sasa juu tumemaliza hiyo, hebu ulikuwa nasema nini kuhusu ati anti yako?
Yes.
So also tembeeni nyumbani kama hamna kitu
Yes.
Yeah.
official. Visit homes that you sense the environment. If she had visited there without anything official, she would have sensed the rejection.
Yeah.
She would have sensed the environment. And then angalie how this man is independent. Apate kuna sister very powerful, how aseme hapa I will be swallowed.
Yeah.
When you marry, you are boarding a ship.
Yeah.
Make sure the ship is not sinking. Yes.
So there's no written manual, but ukifuata Zulu hapa hivi kando kando, you will get more things to look at. But it's the questions that we ask, not just going to pick a story. And most of the times the girls, na sijui kama ninaongelelea wote, lakini tunakuwa na katabia ka kuambiwa badala ya sisi kuuliza. Unaenda hapo ulisha ati anakupigia story ya kwao yote, lakini wewe hujauliza maswali. So yes.
Anakupea the better version.
So also learn as a lady to ask the questions. Yeah? Okay. Now we've come to the end of the show, and I'd like for us to get your parting shot, Agi. Ni nini ungetaka kuambia watu kama word of advice tukifunga show?
Yeah. Okay. Kile jambo kwanza ningetaka kushauri hasa ni vijana, kama vile nimesema, chunguza, taka kujua. Taka kujua hata kama si kwake, maana hawezi kosa rafiki, hawezi kosa mtu wa karibu mwenye unaweza jua kwake. Maana sasa amekuja ku open up when it's too late, na akasema kile kitu ambao kwao kinaendeleanga ni ya kwamba kwao kunafanywa tohara ya wasichana. Amekuja kuibreak baadaye. Hiyo najua itawashangaza. Amekuja kuisema baadaye, unaona?
Yeah.
Hii ndio ilifanya huko kulete shida huko mwanzo. Lakini yeye alijua akanyamazia. So especially kwa boy child, unapochukua msichana wa watu, mwambie kwenu mko hivi, kama mamako ni mchawi sema, ndio akiingia ajuange kile anapata.
Okay.
Speak out, maana utajiharibia pale mwisho. Yeah, utaona umemfunika, umemfunika, umemfisha, umemfisha, lakini hakuna mimba utaifisha mpaka miezi 9 umeifisha, lazima itatupa nguo. So pale atakuja kujua ukweli wa na atakapojua we ulijua ukamfisha, haitakuwa poa.
Mama.
Unaona?
Yeah.
So another thing, kwa wale wazazi ambao wako na watoto, wale wazazi ambao wako na watu vijana wanao, wasichana wanaoleka, please, kitu ambao ningesema kwao pia ni ya kwamba embu wakumbatie watoto wao, wawakumbatie na wakubali tu kuwashauri, like hata kama kwetu tuko hivi, lakini saa hizi pahali tumefika hatutafuata hizi maitikadi za huku. Washa sasa wewe ujishagulie. Unapomleta alikufurahisha, mimi nikiwa tuseme madhaino, alikufurahisha, uliona ni sawa, washa hata mimi nimkubati. Maana mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba si pia mimi niko na kijana, naweza taka nifanye mke wake vile nilifanywa huku. Hiyo ni kitu najiulizaga kila wakati, siwezi taka.
Hapana.
Hapo kwa wamama, saa hizi nafanyaga hiyo mentorship ya wamama, especially wale ambao wanakuwa in laws ama wale ambao wako pande nyingine, maana inakuanga both sides, yeah, both ways.
Both ways, yeah.
So hiyo ni kitu ambayo naweza sema ya kwamba, na tena kata kauli. Kile ambacho umeamua kwa maisha yako, kile ambao umeamua ndani ya moyo wako, fight for it.
Absolutely.
Unaona, fight for it. Na dakika ya mwisho utafaulu.
Thank you. Asante sana, asante sana.
I think, Mwikali, my parting shot is this.
Asante.
Stop asking people what they do for a living alone. Ask what they do for growth.
Yes.
Ask them what they do for healing.
Yeah.
Yeah.
Ask them what they do to overcome their past. Ask what they do to create a different story than what they inherited.
Yeah.
Yes.
Ask people how intentional they are to create the life they want.
If you just fall in love with height, with body, with thighs, with dashboard, with this, with dance, smile, money, Subaru, anything. My friend, those things after 5 years or so, after mapepo za kwao zimecatch up, after madaimono za kwao zimecatch up, they won't matter. Find out how people are creating their own story. When somebody tells you they're doing therapy, they're talking to their mentor, they're reading these books, they have a personal meditation, they have a spiritual life, they are forgiving, they're unleashing, they're creating boundaries, they're saving money, trying to create.
Absolutely.
That's the person you are safe with.
Absolutely.
If not so, you are marrying a person who is already attached to a clan, and that clan will reject you.
Woo.
Yes.
Thank you so much, Zulu, for your insights. Agnes, asante sana kwa kufungua roho yako, kwa kutuongelesha and to encourage others.
Thank you. Thank you.
She did a good job.
Asante.
Yeah, she did it. Did you learn a lot? Absolutely. And thank you as well for asking questions, for being a part of this conversation. We do not take it for granted. For our viewers at home as well, thank you for tuning in. We always appreciate to hear from you, to see your answers to our question of the day. And we're opening to hearing your story for you to share. This is a safe space for you. And we cannot say that enough. So our email address is right here. You can write to us and let us know what is it that you'd like to share with us, and we'll open up our doors and our show to you, all right? Thank you so much, Karibu Inn, for hosting us as well. Tunashukuru sana. Until next time, from me, Mwikali, and Benjamin Zulu, adios.